Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema kila wakati.
Wakati wote. Yesu ni mwema.
Mama ameimba wimbo pale, asema tufanyeje? Tubadilike. Sasa nimwambia leo nipata. Mimi nilipopewa mwaliko na Rose, nilisita kukubali. Sikupenda kuja kwa mambo haya mawili. Kwanza nakwenda kulia, nitakuta nini kule? Ya pili, nikaambiwa Dar es Salaam siku hiyo ni kimbunga na kwenda kufa. Mambo haya yanifanya nisite. Sasa mama anasema kuna mabadiliko. Nikampigia Rose kwanza, nikamtumia message, bana huko kuna kimbunga. Hakunijibu. Baadaye nikampigia nikasema, Rose, mbona huko kuna kimbunga kesho? Akasema Mungu atasimama.
Amen.
Nikamwambia mke wangu, bwana, nimemwambia Rose kuna kimbunga. Akaambia uje tu, Mungu atasimama. Mke wangu akasema mama yake alitegemea sana Mungu, nenda tu. Nilipofika Kibaha nikafungua WhatsApp, wakasema mtawi wa hali ya hewa amesema kimbunga imepunguza spidi, kimekuwa 120. Asubuhi nilipofungua simu wakasema kimbunga kimefanya nini? Hakipo tena. Mungu ni mwema.
Amen.
Sasa likabaki la pili. Nikienda pale inakuwaje? Kamwambia mwanangu nisindikize. Pokuja hapa nikaona watoto wa Santa Mary, nikapangusa machozi. Kanipa matumaini. Kumbe Rwakatare yupo. Nipoona wachungaji na maaskofu wa kanisa la moto, nikapangusa machozi. Nipoona watoto wa marehemu, nikapangusa. Nikaingia kwenye kanisa lake. Nitegemea nitakuta mapopo, mabuibui yamejaa. Nikakuta linawaka, linameremeta, nikapangusa. Yamesemwa mengi. Nataka niwaambie watoto wa marehemu, hamko peke yenu. Mungu yuko upande wenu, lakini na umma mzima. Mama alipanda mbegu kubwa. Mimi ni mjumbe wa NEC kama nilivyosema, namfahamu binafsi muda mrefu. Kwanza nimekutana kwenye vikao vya UWT. Mimi nilikuwa mjumbe wa baraza kuu la UWT kutoka wazazi. Tukutana huko. Amekuwa mbunge, lakini maisha niko Morogoro. Nilipoingia Morogoro ndiye aliyenikaribisha kuishi Morogoro. Yametajwa mengi. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Mimi ni Mkristo. Waislamu kama nitawakwaza mnisamehe. Mkristo yoyote unaamini mambo manne. Yesu alizaliwa, Yesu alikufa, alifufuka, atarudi tena. Mambo mangapi? Mangapi? Manne.
Manne.
Kama uamini hayo, tafuta dini nyingine. Leo Mkristo yoyote unaamini mambo fanya Ukristo.
Manne.
Leo Ukristo ulisimama kwa jambo moja tu, kufufuka. Na ubishi mkubwa uko kwenye kufu.
Fuka.
Hata waliomuua walisema huyu alisema kifa atafanya nini? Wachungaji msameni nikikosea. Walipomuua wakamweka kwenye kaburi, wakaweka na jiwe asije akafanya nini?
Kafufuka.
Wakaweka walinzi wanane. Mmoja akaangalia huku, wawili huku, wawili huku, wawili huku, wawili huku. Asije akafanya nini? Ilipofika saa ya kufufuka, yule bwana aliyoandika siku ya ngapi nitafufuka, akatoka akafufuka.
Tatu.
Wale wakaangukiana, walianguka chini na silaha zao. Akasema inukeni, nendeni mseme mlio.
Yaona.
Mbona hamnipati vizuri? Akasema inukeni, nendeni mseme mlio.
Yaona.
Na wakatoka pale wakasema nini? Bwana amefufuka. Wakasema nini?
Bwana amefufuka.
Semeni ameni. Bwana amefufuka.
Amen.
Ndio walichosema. Sasa Hivi mlipofika hapa, mimi nataka nendeni mkaseme mlisho. Nendeni mkaseme mlisho. Rwakatare amekufa yuko hai. Rwakatare amekufa yuko hai.
Kiroho yuko hai.
Nendeni mseme mlisho.
Yaona.
Bwana amen. Asanteni sana.
Pigieni makofi, asante.